Punde tahadhari hiyo ilipotolewa, hofu iligubika wanaoendeleza shughuli baharini. Boti kadhaa zililazimishwa kukatiza safari zao baharini, huku watu wakionywa kutoingia baharini kuogelea, kuvua au kuvinjari.
The thing tumeamua sahii turudi na watoto nyumbani cause it's risk. So ile kitu naweza kuadvise Wakenya wenzangu wasiwezi kufika beach.
Lakini idara ya mambo ya baharini Kenya imejitokeza kuondoa hofu hiyo. Kulingana na vituo vyao vinavyorekodi mabadiliko baharini, eneo hili la bahari lipo shwari.
Wawe chonjo kabisa, maanake chochote chaweza kutokea.
Tishio la tsunami lilitolewa nchini Indonesia kufuatia kujiri kwa tetemeko la ardhi lenye uzito wa 8.9 kwenye vipimo vya Richter. Awali, idara ya utabiri wa hali ya hewa Kenya ilisema tsunami hiyo ingalifika Kenya mwendo wa saa 2 usiku, na hivyo wakataka watu kutahadhari, lakini muda mfupi baadaye wakafutilia mbali tahadhari hiyo. Mnamo mwaka 2004 zaidi ya watu 200,000 walifariki kufuatia tsunami iliyotokea Indonesia na kuathiri mataifa mengi yanayopakana na Bahari Hindi, Kenya likiwa moja yayo. Wataalamu humu nchini wanasema kwamba haijafika humu nchini. Hata hivyo, wanatoa tahadhari kwa wale ambao wangependa kuvinjari baharini au kutumia bahari kwa njia yoyote ile, au wanaoishi karibu na bahari kuchukua tahadhari kuu hadi wakati ambapo taarifa kamili itatolewa kwamba haipo. Nikiripotia KTN kutoka katika eneo hili la Mombasa, langu jina ni John Juma.